Tunakujuza hapo baadaye. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo Wakenya hasa wagonjwa wa saratani huenda wakawa watu wa kwanza kuathirika na maamuzi ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kutia sahihi kujitoa katika shirika la afya duniani WHO. Shirika la WHO ndilo tegemeo la ufadhili wa miradi ya afya katika bara la Afrika, huku Kenya ikiwa mojawapo ya mataifa yanayonufaika na ufadhili huo. Hezron Kimari akiwa mjini Voi amezungumza na mgonjwa wa saratani ya damu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Na mwezi huu wa Januari ukiwa ni mwezi wa hamasisho dhidi ya saratani ya kizazi, shirika mojawapo yale ambayo yanahamasisha jamii dhidi ya saratani imeweza kuja eneo hili kuzungumza na waathiriwa vile vile pia na jamii katika suala zima la uponyaji kupitia kwa hisia kama njia moja ya kukabiliana na janga la saratani. Lakini vile vile pia watazungumzia ama nitazungumza nao kuhusiana na suala zima la taifa la Amerika kujitoa katika ufadhili wa shirika la WHO. Je, hatua hii itaweza kuathiri vipi vita dhidi ya saratani humu nchini?
Tuko hapa Voi kufanya sensitization kuhusu emotional healing kutokana na hii ugonjwa ya kansa, kwa sababu tunajua kansa ni ugonjwa ambao unakuja na emotional baggage mingi sana ambayo kwa mara nyingi haiongelelewi na hospitali zetu ama haijapewa ile kitu ambayo tunaita priority, kwa sababu priority mara nyingi ni your body, how you are healing and all that, but mara nyingi tunasahau kwamba pia emotions zetu zinafaa pia zifanye nini, ziponywe ama zipate uponyaji. Sasa siku ya leo tuko hapa kuzungumzia emotional healing as part of healing ya cancer. Yeah.
Na pengine kansa hiyo ya damu pengine uligundua wakati gani na uligundua katika kiwango gani na matibabu yamekuwa vipi?
Nilipata hii kansa ama nilikuwa diagnosed mwaka wa 2013, na wakati nilipokuwa diagnosed nilikuwa nimetembea hospitali nyingi sana nikikuwa misdiagnosed, na wakati niligundua ugonjwa huu haukuwa umeenea sana, lakini kulingana na kile kipimo ambacho kinafanyika kwa kansa ya damu ilikuwa imeenea karibu asilimia 75%. Yes.
So umekuwa ukimudu vipi masuala ya matibabu pengine ama kujizuia?
I think kwa bahati mzuri ugonjwa huu ambao niko nao ni moja ya zile ambazo zimepata ufadhili na madawa ziko humu nchini kutokana na kikundi ama organization inaitwa The Max Foundation ambayo inapeana dawa za bure za ugonjwa ambao unaitwa CML.
Umeongea juu ya ufadhili wa madawa. Max Foundation ile inasaidia CML patients wanapata madawa, of course, usaidizi kutoka ng'ambo. Sasa ile issue ya Trump kutoa Marekani kutoka kwa WHO sana sana itaathiri Africa na ile tunaita low and middle income countries, sababu tunajua ya kwamba katika WHO the main funder wa WHO ni Marekani. So wakitoka nje inamaanisha WHO itabidi wa reduce some of the services na support wanapeana Africa and other low and middle income countries. Na sana sana ile program walikuwa wamewekelea sana Kiafrika ilikuwa ile tunaita End Cervical Cancer, na this month ni Cervical Cancer Month. So that's one of the program tumejua ya kwamba itasuffer zaidi. I think Trump kujitoa kwa WHO ni mafunzo kwa Afrika ama Afrika mzima, because tunategemea sana usaidizi kutoka ng'ambo, na nafikiria ni wakati tuanze kujaribu kuona jinsi tunaweza jitegemea in every way in our health na kila mahali tuanze kutafuta jinsi tunaanza kujitegemea, na serikali iko na pesa, so serikali inafaa kuanza kuweka mali kwa healthcare, sababu tunaona watu wengi wanakuwa wagonjwa, so serikali iweke mali kwa healthcare, na Wakenya wote tunafaa kuenda kupimwa screening. Kama this month ya January ni cervical cancer month, na unapata ya kwamba watu wengi hawajaenda kupimwa cervical cancer ama saratani ya kizazi inakuwa one of the treatable cancers.
Among the cancers tuko nazo ikipatikana mapema, lakini watu wengi hawajaenda kupimwa.
Ndio kauli ya mmoja ya waathiriwa wa saratani hasa ya damu akizungumzia jinsi ambavyo amekuwa akikabiliana na janga hili, na vile vile pia kauli ya mshikadau mmoja kwamba hofu yao wakati ambapo taifa la Amerika linajitoa katika ufadhili wa WHO, na vile vile wasia kwa serikali kujipanga vipi katika swala zima la kuhakikisha hali ya afya ama sekta ya afya humu nchini inaimarika. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, katika mengineyo, katika juhudi za kuendelea kusambaza hamasa kuhusiana na jinsi ya kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa wa Mpox, shirika la UNICEF kwa ushirikiano na serikali ya Kenya.